Bana, mambo vipi? Karibu tena kwenye Cliff Media. Kama hii ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, ni kuombe tu unaweza kusubscribe, lakini usisahau kugusa alama kengele. Hii itakusaidia wewe kupata update zetu na story zote za town pindi pale sisi tunapokuwekea. Ya bwana, moja kati ya story kubwa sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni baada tu ya Paula kuposti picha ya mtoto wake kwa mara ya kwanza. Hii imewashangaza watu wengi sana kwa sababu tangu 40 ipite watu wakawa na shauku na kutamani kuona hata sura ya mtoto ambaye amezaa yeye pamoja na mpenzi wake ambaye kwa sasa hivi ni wazazi, ambaye anafahamika kama Marioo. Mtoto anaitwa Amara, ni wa kike. So comment pia zimekuwa nyingi sana, lakini kwa mara ya kwanza kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye mwenyewe Paula ameweza kuposti picha akiwa amembeba mtoto wake, lakini pia na picha ya mtoto wake tayari ishapostiwa na mtoto anaonekana kabisa. Comment pia zimekuwa nyingi sana, kila mtu akimpongeza kwa hatua ambayo ameweza kufikia. Tumeona pia watu baadhi mbalimbali wakicomment, lakini kwenye picha ile ukipitia comment, mtu ambaye wa kwanza kabisa kucomment kwenye picha ile ni baba mzazi wa Paula ambaye wengi tunamfahamu kama P-Funk Majani. Amecomment pale na kusema kwamba hebu kidogo mfinye huyo mtoto aliye. So ni vitu ambavyo watu wengi wameipenda hiyo comment kama babu na kuonyesha kwamba ameguswa kwa namna moja ama nyingine. Kwa mwanzo ilikuwa ni vigumu sana kati yake Paula na baba yake kuelewana kwenye swala kama la ujauzito. Hata Paula mwenyewe aliweka wazi kwamba ilifika time alikuwa anahofia kumwambia babake kwamba yeye tayari ni mjamzito. Na ukiangalia Marioo hajafunga naye ndoa, alafu leo kumwambia babako kama wewe ni mjamzito ni kitu ambacho kilikuwa kinamtesa sana, lakini imepokelewa tofauti sana na baba au babu sasa hivi P-Funk Majani, na hana shida yoyote, na ndio maana hata kwenye hiyo posti ameweza kucomment. Lakini pia Lamatalea anaona chini ya comment hiyo, chini ya hiyo caption amecomment pale na kumpa hongera. Kwa hiyo kwa upande wa Marioo kwenye page yake ya Instagram bado yeye hajaposti picha za mtoto wake, lakini kwenye upande wa Paula yeye ameposti na yuko fresh. Watu wengi pia wamempongeza Paula kwa muonekano ambao yuko nao. Kuna mtu amesema kwamba sasa hivi unaonekana kama mama hivi, yani amekuwa na kamwili fulani. Unajua Paula alikuwa na muonekano fulani kama binti fulani hivi mdogo kama wa miaka 17 hivi 18, lakini sasa hivi ukiangalia muonekano aliokuwa nao, na hii baada tu ya kujifungua, na mara nyingi hiyo ni kawaida kwa binti yoyote anapojifungua basi anabadilika hata maumbile ya mwili wake, anaonekana kama mama fulani na vitu kama hivyo hapo. Je, wewe nini comment yako kwenye hiki ambacho kinaendelea? Tayari picha ishapostiwa na wengine wakitoa comment zao na kusema kwamba mbona mtoto design kama hajafanana na Marioo na nini na nini. So comment zimekuwa nyingi. Natamani na wewe ushushe comment yako chini ya video hii, lakini usisahau kulike, kushare video hii na wengine. Lakini cha msingi zaidi ni kombe kubonyeza alama ya kengele. Hii itakusaidia wewe kupata update zetu na story zote za town pindi pale sisi tunapokuwekea. Just call me D Cliff Golden Voice. Ciao.